Sasa ndani mwa tumeona daftari. Daftari hilo la nini?
Daftari.
La matibabu au la nini?
Daftari ile matibabu.
Matibabu. Matibabu yako unayaumwa.
Matibabu. Ile daftari matibabu.
Sasa hivi hapo dawa zako zipo zilizobakia?
Dawa hapa leo hapa hakuna zilizobakia. Nilikuwa nimezitumia tumia. Baba yangu mi yupo tu.
Sasa kwa nini hauamini kama baba amekufa?
Kwa sababu unaona hawajaniandikia barua, hawajaniandikia barua yoyote kusema baba yako amekufa. Kuniambia tu mdomoni, twende makaburini, twende makaburini.
Kwani mtu akifa mtu si wanampa taarifa, wanamwandikia barua?
Daftari.
Msubiri. Yaani mtu fulani akifa wanaandika barua.
Watu naona wanaandikiana barua, mimi sijapokea barua yoyote.
Barua akifa kweli? Mimi mbona sijawahi kuiona barua akifa?
Barua mimi sijawahi kupokea.
Wewe si una simu, wanakupigia simu bwana babako au mtu fulani amefariki, au anakuja mtu anakupa taarifa. Kwa hiyo wewe ili uamini babako amekufa mpaka kuandikie barua.
Ingekuwa ameniandikia barua ningesema hawa yaani wamekubali kusimbuka kabisa kuandika barua, yani kitu hiko kweli kimefanyika.
Lakini uamini kama baba amekufa kwa sababu hakuna barua.
Hakuna barua yoyote.
Sasa kwa nini wewe uiamini barua kuliko kuamini wewe? Kwa sababu umesema kuna umeingia ndani umekuta baba amelala, lakini unaona kama haemi hivi. Mnatoka pale mpaka msafara, mnaenda makaburini. Siku ya tatu yake ukapelekwa, ukaambiwa kaburi la baba yako hilo, we akakujibu nini? Jua hivyo hivyo, si ndio? Au
Nijue tu anavyoongea vile kwamba baba yako kaburi lenu.
Sasa kwa nini wewe usiamini vitendo ambavyo vilikuwa vimefanyika uje uamini barua?
Barua nimeamini, naamini barua kwa ajili najua kwa kujiandaa kuandika barua ni kusudia aina ya 8. Kuongea aina ya kwanza. Kuongea tu bwana, kule kuna mazishi, kule kuna kule kufa. Ile ni aina ya kwanza.
Aina ya pili.
Aina ya pili kupigiana simu.
Aina ya tatu.
Aina ya tatu kufuatana fuatana, twende kule tukaone jama. Twende tukaone kule.
Aina ya nne.
Aina ya nne kupanganyika kwa usafiri kwenda kuitana.
Aina ya tano.
Aina ya tano kukusanya vyakula kwenda
kupika pika,
kwenda kuwapa wanaopanganyika safari.
Aina ya sita.
Aina ya sita kuwaita
ile ya kwenda makaburini. Aina ya ngapi?
Ile ya kwenda makaburini. Ile
Aina ya saba.
Aina ya sita kuwauliza wanyama. Kuwauliza wanyama kama wanaongea nini kwa pale walipojazana. Walipojazana wale wanaosema kuna aliyekufa, kuna aliyekufa.
Yaani kwenye msiba pale kuna wanyama wanakuja.
Wanyama sio kwenye msiba. Yaani kuwauliza, kuwazusha ushahidi wanyama.
Kuwauliza wanyama kweli kuna aliyekufa.
Sasa aina ya wanyama hiyo mbona kama ngumu, nyingine zote rahisi, kwa sababu wewe huwezi kumuuliza kuku wala mbuzi wala paka wala nani sijui kiumbe gani, huwezi kukiuliza. Sasa kwako wewe inakuwaje rahisi?
Kwangu mimi kuuliza
Kuwauliza viumbe hao.
Kwangu mimi, mimi ndio ninayewazaa viumbe.
Sasa hivi ushaanza kuchanganya mada.
Ninawawaza. Ninawawaza viumbe.
Tumeenda vizuri, sasa hivi tumeanza kuchanganya mada.
Ninawawaza. Ninawawaza viumbe wakiongea na wasikia.
Sasa twende turudi kwenye pointi yetu ile ile. Kwa nini wewe usiamini wanavyokuaminisha kaka kwamba bana Faza amekufa, wewe ukaamini amekufa? Kwa nini unaamini sana barua?
Barua ndio asili ya kunieleza mimi kwa ninapoambiwa kuna pacha wako amekufa au kuna baba yako amekufa, pacha wako amekufa, eh?
Wewe mko wawili, mko mapacha?
Mimi? Mimi niko mapacha wengi, mapacha.
Nyinyi mko wangapi? Pacha mwenzio anaitwa nani?
Wale anaitwa Asini.
Yasini.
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 Anaitwa Yasini. Sasa ndani mwa tumeona daftari.
Mapasini.
Daftari ile la nini?
Daftari?
La matibabu au la nini?
Daftari ile matibabu.
Matibabu. Matibabu yako unayoyaumwa.
Matibabu. Ile daftari matibabu.
Matibabu. Umeandikiwa matibabu. Kwa hiyo mpaka leo unatumia dawa za hospitali?
Hadi leo.
Unatumia. Unaendaga Ligula kuchukua au unaletewa?
Naletewa.
Unaletewa. Na unameza kwa wakati kama inavyotakiwa. Kama inavyotakiwa. Sasa hivi hapo dawa zako zipo zilizobakia?
Dawa hapa leo hapa hakuna zilizobakia. Nilikuwa nimezitumia tumia. Sasa siku hizi sijazitafuta ndani humo.
Kwani zile unameza kwa kipindi gani zile dawa? Kipindi gani ambacho unatakiwa umeze?
Zile wiki mara moja. Wiki mara moja. Sasa kuna nilipokaweka ndani humo. Imepita wiki nyingi sasa hivi sijazitafuta.
Sasa kwa nini usiendelee kuzimeza zile dawa? Kwa sababu zile dawa ndio zinakuweka wewe kuwa na katika hali fulani ya utimamu. Sio wakati mwingine unajikutaga sometime yes, sometime no. Si ndio? Kama hapa leo ambao si wageni tumekuja hapa. Tuko kwenye wakati gani?
Hapa kwa hali ya maumivu leo, maumivu yapo ambayo yanayostahili kwa kumeza dawa.
Kumeza dawa.
Maumivu yapo.
Ha? Subiri niulize maswali yako.
Maumivu yapo yanayostahili kumeza dawa.
Ya kumeza dawa.
Maumivu yapo. Yapo kabisa. Sababu tu zimeniishia na nilizokaweka hizo sijaziona.
Sasa wewe unaonekana unaumwa magonjwa tofauti, magonjwa ya kimwili au tuseme ile ile moja kubwa, gonjwa kubwa mimi nilogundua tangia tufike hapa jioni, tangia jua lile limefika limezama kabisa, na sasa hivi tunaona kabisa kiza kimeingia, si ndio? Nimekuangalia nimeona kama kuna shida kidogo Ya kiakili. Endapo ingawa hiyo shida ya kiakili umeniambia tatizo kubwa ni ajali, si ndio? Ni ajali. Manake nikaja kugundua wewe una tatizo la kiakili na una dawa pia unatumia. Sasa kwa nini hizo dawa usimeze kwa wakati?
Fadhila wako vyuma vyovi.
Eh? Eh? Rudia tena kwa.
Wafadhali wa dawa upo kumeza kwenye wakati unayetumika kumeza, nilikopo nafululiza kila wiki mara moja, kila wiki mara moja. Sasa nilivyoona nimepata afadhali kidogo kati hapa, nikazipumzisha. Nilivyozipumzisha ikawa zimenipotea, sijaziona tena.
Sasa kwa nini upumzishe wakati daktari hajakwambia upumzishe dawa? Kwa nini usimeze vile, ufuate utaratibu ambao amekupatia daktari? Daktari si anakupa utaratibu, labda kwa wiki umeze mara moja au mara mbili au mara tatu. Kwa nini wewe ulivyoona hali fulani hivyo ukaacha mpaka dawa zikapotea? Kwa nini wewe daktari hutaki kumsikiliza?
Nilikuwepo nataka niwe nazitunza na meza kidogo kidogo, maana niliona paketi lenyewe lipo moja, dawa zile lipo moja paketi. Sasa nikasema ili hapa niwe na meza moja, nakaa siku zingine na meza tena moja, maana maana lipo moja.
Kwani daktari alikwambia? Daktari alikwambia?
Daktari alisema nimeze moja kila
wiki au
ilikuwa inasemwa kila siku nimeze moja.
Kila siku umeze moja. Wewe ukaona meza kila wiki moja. Maana unabana budget. Kwa nini sasa hujamsikiliza daktari?
Nilikopo nataka
Sasa sikia, wewe msikilize daktari. Daktari si amekwambia kila siku na muda gani unameza?
Ile asubuhi.
Asubuhi, kila siku asubuhi. Sasa wewe msikilize daktari anachokiongea. Sasa amekwambia kila siku asubuhi umeze
moja.
Basi wewe usibane budget. Kwani zile dawa si unaletewa? Unaletewa. Wewe usibane budget. Wewe meza kadri inavyotakiwa. Kila siku moja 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 moja. Usifanye wewe unabana budget.
Nisibane, yani nisibane budget.
Usibane budget. Zile dawa umewekwa vile kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya uzima wako wewe. Kwani wewe hutaki kuwa mzima, kuwa kama sisi?
Napenda kabisa niwe mzima.
Kwani wewe upendi hapa ulipokuwa hapa kwa hichi kibanda uhamie kule juu tuliko kwa sisi?
Napenda kabisa nihamie.
Sasa kwa nini wewe umsikilize daktari?
Nitajitahidi kumsikiliza, nitamsikiliza.
Na hizo dawa anakupatiaga nani hapa?
Dawa kuna mchumba mmoja ndio anayoleta leta.
Mchumba? Yaani mchumba wako au mchumba jina lake mchumba?
Mchumba wangu kabisa.
Mchumba wako kabisa. Ukiachana na mkeo ambao uliachana naye. Anakuleteaga hizo dawa kwa muda gani?
Yeye asubuhi. Huko anakuja asubuhi, wanafanya kazi zao na wenzake.
Yeye anafanya kazi gani?
Wanafuata dagaa, samaki.
Huko feri huko.
Ikifika saa nne hivi wanajiandaa kurudi. Kila siku.
Hizo dawa anachukuliaga wapi? Hospitali ama ana cheti kabisa ameandikiwa, anaendaga pharmacy, anachukua duka la madawa anakuletea, au wewe unaziona tu zinakuja hizo dawa?
Yeye anatoka nazo huko mitaani.
Mitaani. Maanake duka la dawa.
Anakokaa. Anakokaa.
Hilo daftari, hebu tupe kwanza daftari lako tulione.
Daftari?
Tupe kwanza daftari lako tulione.
Ni hili hapa. Kaa hapa hapa. Ah, unajisaidia eh? Sasa mbona sio la hospitali? Choro gari. Sasa mbona sio daftari lile la kuandika dawa lile? Hili daftari tunaona kama nyimbo, kama nini.
Hizi
Hili daftari la nini hili? Maana tofauti na lile pale tunaolijua sisi.
Ili hizi ni dawa nilizoandika ziwe kumbukumbu.
Mbona hatujaona dawa hapo na hakuna mwandiko wa dokta hapa? Na hili ni daftari la kawaida.
Haya ni maandishi niliyoandika kumbukumbu tu ambazo nilizoziona zinafaa kuzusha dawa. Kumbukumbu, aina ya kumbukumbu nyingi zinazofaa kuzusha dawa.
Dawa zako zile unasema ziko wapi zile?
Zile niliziweka hapa ndani.
Unaweza ukaziona saizi?
Nimulikiwe.
Nenda kamulikie. Kamulikie ndugu Hashim hapa dawa zake. Ndio hizi hapa. Umezikuta eh? Sasa mimi
Ninazitumia.
Sio mtaalamu sana wa dawa hizi. Na mimi siko kwenye kitengo cha lakini hizi aliandika dokta, si ndio? Sasa mbona umetunza vibaya? Au umeona umetunza vizuri? Nimulikie kwanza niendelee kuna elimu. Zizoom kwanza hizi dawa ziangalie.
Hizi ni kila ndio nakuwa najisikia Vizuri.
vizuri. Mimi sina uzoefu wa dawa, sijui ni za maumivu ama za huo ugonjwa gani sijui. Lakini zimechukua takriban muda gani? Kwa sababu zinaonekana hizi dawa hazijatumika siku nyingi, zapata hata miezi. Sasa zitaenda ku expire.
Hizo ni mzima, wakati mvua zinanyesha ndio nilikuwa nazitumia hizi. Siku za mvua zile zote zile.
Siku za mvua.
Siku za mvua zile nilikuwa nazitumilia kunywa moja moja, natoa kama hivi moja.
Moja moja
na kunywa. Moja na kunywa. Moja moja na kunywa.
Ndio.
Ndio nilipokaa.
Sasa mimi siwezi nikakuambia kunywa sasa hivi au kunywa kwa sababu sijui zina muda gani na sijui labda tunatakiwa umeze ngapi. Ila huyo sister wako huyo, sister nani mchumba?
Mchumba.
Mchumba. Mchumba wako huyo. Mwambie hivi. Kwani mimi maendeleo yangu vipi ya hospitali? Hapo unaandika nini hapo?
Hapa? Hapa naandika kumbukumbu.
Kama umetembelewa na wageni leo au huyo Fazira ni nani? Fazira ni
Huyu ni mtoto wa kike huyu.
Anakaa wapi?
Huyu kwa siku hizi yupo Mtwara hapa hapa.
Ye kama nani kwako?
Yeye ni mwanangu.
Mwanao. Mwanao wa kumzaa kabisa. Mwanao wa kumzaa kabisa. Anaitwa Fazila.
Anaitwa Fazila anavyoitwa. Anaitwa Fazila.
Anaitwa Fazila. Kwa nini umemkumbuka Fazila nyakati hizi?
Yeye nimekaa naye siku nyingi. Ikawa kila nikikaa naye inatokea kumbukumbu ya kuumwa mimi. Kila nikikaa naye inatokea kumbukumbu ya kuumwa, natikisika hivi mabega. Kila nikikaa naye natikisika mabega. Mtoto huyu naumwa nini? Naumwa nini? Naumwa nini? Naumwa nini? Sasa ikawa hadi ilivyotokea nimehama huku kusini kwenda kule kulima, ninakosema nilitoka, nikawa familia nimewaacha. Ilivyotokea vile hadi nilivyorudi nikimwangalia hivi mitaani anavyotembea, mbona hafanani na wale watoto wale wengine?
Watoto wengine gani?
Watoto Diamond wanakupo laini laini hivi, yani amenyata menyata, yani kutoka vyuma kabisa vyuma. Mbona amenyata mtoto huyu? Kwani huyu mtoto aina gani? Na namuumwa ni kila nikimuona. Nikimuona kumbukumbu ikawa nailea sana kwamba nimjue Fazila huyu. Nilikaa mila aina gani? Mbona mimi naumwa? Leo hivi nikawa natembeza aina ya kutangazia kusema yule, niseme tu kwamba yule mtoto aliye kama ninavyojua sasa hivi, yani alivyo vile ni sasa hivi namuita ambayo jina hili ninaloandika hivi.
Jina gani?
Vyuma uvyo vi.
Maana yake nini? Vyuma hivi hivi.
Vyuma hivi hivi.
Kwa mtoto amenyata kama?
Yani kama
sasa si mwanao wewe, mbona unamcheka sasa?
Amenyata kujulikana kabisa vile vyuma. Vyuma kabisa. Yaani hizi ni sifa ambazo zilizo aina ya ilivyofikia leo kuongea. Siku zingine nitamsifia aina nyingine tena kwamba mwanangu leo umetokaje? Ndivyo ninavyosema yani. Kwa maana leo imenishukia sifa hii, ndio maana nikaona hebu nikumbuke sifa hii. Ana mwenzake anaitwa Panoneti Hasanani, Hasinani ne Hasinani, anajiita Hasinani, Hasinani kule mtendaji kule. Saa zingine nikimwangalia kichwa kidogo, kwani huyu mbona kama sio wale wanaotafuna mandazi wenzao wale kichwa kidogo yukoje huyu? Yule naye nimeangalia namuita tu vyuma siku hizi, wala sio kama nineo wasema wa mandazi wale wala.
Kwa watoto wa Diamond wazuri kwako wewe vyuma. Yaani watoto wako wewe wako tofauti, wako ni vyuma sasa.
Wale sasa hivi wale ni watoto wa Masauti tu, kina Fazila unaosema wale Masauti.
Sasa kwa nini huyu Fazila huyu kila ukikaa naye karibu naumwa?
Siku hizi mimi siumwi kwa sababu nimeshajua kwamba yule vyuma tu, vyuma hivi hivi.
Ukikaa naye mbali hivi haumwi.